Jonathan anatueleza kwa habari ya yeye kuwa na wakati mgumu sana katika ndoa yake. Hivi sasa mke wake anataka talaka, lakini Jonathan akaona hapana, siwezi nikaruhusu haya mambo, ngoja nifanye mchakato kuokoa ndoa yangu. Na Jonathan anachukua hatua na moja kwa moja kuwashirikisha wasimamizi wa ndoa kwamba kuna mambo yanaendelea kwenye ndoa yangu ambayo sio mazuri. Wasimamizi wa ndoa wanafunga safari na kwenda mpaka mkoa ambako Jonathan anaishi. Wanapofika hapo, huyu mke wa Jonathan anawaambia wasimamizi hawa mambo mazito na kusema, nimechoka. Huyu ni mwanaume ambaye mimi ndiye ambaye nahudumia familia. Huyu ni mwanaume ambaye yani mimi ndio nimechukua nafasi kama baba na mambo mengine mengi ya ndani ambayo aliyazungumza huyu mwanamke, na yeye Jonathan anasema ilikuwa ni aibu. Karibu sana msikilizaji, karibu tupige hatua pamoja katika siku njema ya leo. Na haya ni maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Ndugu yetu anaitwa Jonathan. Jonathan anasema, moyo wangu una maumivu sana, moyo wangu una maumivu sana. Kile nilichokitegemea katika harakati za kutengeneza ndoa yangu naona kimekuwa ni tofauti. Maneno ya mke wangu yalijeruhi moyo wangu. Nakumbuka msimamizi wa ndoa yetu aliniambia, pole sana Jonathan, tutazungumza na mwenzio na kila kitu kitakuwa sawa. Sikuwa na neno lingine la kumjibu, nilitulia. Walipata nafasi ya kuzungumza na mke wangu. Nikwambie, ni mwanamke ambaye kiburi kimeamka ndani yake kwa ukubwa sana. Hakuna anachotaka kusikia. Anaamini katika maamuzi yake ya kwamba mimi sio mwanaume bora kwake, anataka talaka yake. Huo ni msimamo ambao mke wangu ameendelea kutoa, ninataka talaka yangu. Full stop. Jonathan anasema, ninakwambia hawa wasimamizi hawakuweza kusaidia hili. Walisema hili jambo basi tusinyamaze hapa kwa sababu hii ndoa ilifungwa kanisani, tuchukue hatua ili jambo liende mpaka kanisani. Nataka nikwambie nilichukua hatua na huyu msimamizi hakutuacha, yani hakuniacha. Alikuwa anasema lazima tupiganie hili jambo liwe kweli kweli, lifanikiwe. Alifuatilia sana. Lakini hata tulipoenda kwenye ngazi kule kanisani, bado mke wangu alizidi kushupaza shingo yake. Kwa nini mke wangu yuko hivi? Hakika kipo ambacho anakijua, ambacho anakifanya, ambacho kinampa nguvu, kinampa ujasiri wa hiki ambacho kinaendelea. Mimi niligoma kumpa mke wangu talaka, na mimi ndio sentensi ambayo nilikuwa nasema mimi najua kuoa na wala sio kuacha. Hizo statement unazoniambia sijui umenichoka sijui nini, mimi I don't care. Mimi nachojua wewe ni mke wangu, nilikuoa na sikukurupuka, nilikuwa na akili timamu. Hilo jambo la kuniambia mimi kuhusu talaka usinieleze mimi. Yani usiniambie mimi kuhusu talaka. Haya ni maneno nilimwambia mke wangu, and very serious nilimwambia. Nilimwambia siwezi, siko tayari kwa hilo. Tuliingia kwenye migogoro sasa ya mikubwa zaidi tofauti na mwanzo. Migogoro mikubwa tofauti na mwanzo. It's okay. Mimi nakumbuka sentensi aliyoniambia msimamizi huyu wa kiume, yani huyu mshikaji ambaye alinisimamia ndoa yangu, aliniambia nikwambie kitu. Kwa namna ambavyo nimemchunguza mke wako, ni dhahiri kwamba anataka uhuru wake. Ikikupendeza, hebu mpe uhuru wake, kwa sababu kwa namna mke wako ambavyo ana jazba, anaweza kukufanya wewe ukaja ukafanya kitu ambacho sio kizuri. Maneno yake yanaumiza sana. Hebu fanya hayo maamuzi, kwa sababu najua ni kweli, unajua kuoa sio kuacha, lakini inapofika mahali mpaka hata watumishi wa Mungu mtu huyu hawasikilizi, ni dhahiri kwamba huyu mtu amedhamiria, anachotaka ni uhuru wake. Mpe uhuru wake. Mimi nakumbuka sikumjibu chochote huyu msimamizi, nilinyamaza. Mimi katika haya ambayo nimezidi katika maisha ya ndoa, najua kwa nini napita hapa. Mwanaume kama mwanaume, pale ambapo mambo ya uchumi yanakuwa sio mazuri na unafili ndani yako mambo sio mazuri, kuna vitu vingi vinaweza vikatokea kwako. Unaweza ukajikuta unapambana sana, ndo kama hivi mimi napambana sana usiku na mchana napambana. Kwa nini napambana? Sipambani tu kwa ajili yangu, nataka nipambane pia kwa ajili ya familia yangu. Ina maana mke wangu pamoja na watoto wangu. Lakini kitu kingine katika mapambano unayopambana, kuna muda mwingine stress zinakuwa za kiwango kikubwa sana. Maana unataka kufikia hatua fulani, unashindwa kufika kwenye target. Unakuwa ni mtu ambaye una msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo sometimes unaweza kukufanya mwanaume ukajikuta kuna vitu baadhi unakosa mudi navyo. Unaweza ukawa unavifanya but sio good performance. Naona. Kwa hiyo niko hapa mahali najua kwamba kilichonisababisha mimi kufika hapa, kwanza, jambo la kwanza ni uchumi. Yaani uchumi umezaa haya yote. Mtu mmoja alisema ndoa nyingi zinavunjika, chanzo kikubwa ni uchumi. Mimi nilikuwa nikisikia hizi tu sentensi kwamba uchumi ni chanzo kikubwa sana ambacho kinaweza kikaleta athari sana katika ndoa. Mimi naishi sasa hivi na feel hii kitu ndani yangu kwamba uchumi unaenda kuharibu ndoa yangu. Sijui je, ni kweli? Ni uchumi ndio unaweza kuharibu ndoa? Okay. Vipi nikawa na hizo pesa, halafu labda kuna maeneo ambayo mke wangu simridhishi? Ina maana atatafuta suluhisho tena katika hilo eneo. Nilikuwa napata shida sana. Lakini mwisho wa siku niligoma kutoa talaka. Mimi nakumbuka sana haya kwenye safari yangu ya maisha. Mke wangu alienda kupanga. Akaenda kupanga nyumba akitaka uhuru wake. Akanisisitiza nimpe talaka. Na upande wa ndugu wa mke wengi walikuwa upande wa mke wangu. Mwanaume gani huyu naye bwana? Yeah. Mwanaume tu anapenda kulelewa. Yaani wewe una mwanaume ambaye yani siku zote yeye ni kulelewa tu. Ulishawahi kuitwa wewe Mario na wakati wewe sio Mario? Yaani huna Mario ndani yako, lakini watu wanasema wewe ni Mario, yani unapenda kulelewa. Kuna mwanaume anayependa kulelewa yupoje? Mwanaume anayependa kulelewa anafanana na mimi. Mimi ambaye naamka mapema na asubuhi naenda kupambana. Naenda kupambana kwa nguvu, kwa akili zangu. Mimi ni Mario. Mimi ninavyofahamu Mario ni yule mwanaume ambaye yeye hataki kuchosha akili yake, hataki kuchosha. Ana muda tu wa kurefresh, ana muda wa kufanya mazoezi, ana muda wa kula vizuri. Ana muda tu ambao anajua kwamba kuna mtu ananiwezesha. Sasa unazungumziwa habari za hizi sifa na wewe ukijichunguza hizo sifa huna. Ah, huyu naye amezidi bwana. Mwanaume gani bwana analelewaga tu. Mwanaume asiyewaza kesho nzuri ya mke wake. Mwanamke ndo anayepambana peke yake. Yaani wewe mwanamke yeye anapopambana, naona sio nature labda ya mwanamke kupambana kwa ajili ya familia ya mume, labda iko katika uumbaji, sielewi. Yani huchoka, yani amechoka. Yani amenichoka, amenichoka, amenichoka. Unajua mtu mpaka anakuambia hey, yani usinishike. Yani usinishike, yani ameshapoteza appetite na mimi kwamba anataka hela ya nini siwezi kumpa. Anataka hela ya hiki siwezi kumpa, siwezi kumpa. Kwa hiyo mimi nimekuwa hapo ni kama box tu hapo. Jonathan anatueleza haya katika safari yake ya maisha. Jonathan anasema, mimi niseme haya katika safari yangu ya maisha mimi Jonathan. Jonathan anasema, mimi nilibaki kusita kufanya maamuzi, na hata alipoondoka kwenda kupanga bado nilisita kutoa talaka. Yaani sikutaka kutoa talaka. Mke wangu namjua mtu anayetoka naye. Mke wangu anatoka na mwanaume mmoja ambaye ninamjua sio kwa kumuona, ninamjua kwa nafasi aliyokuwa nayo, ni kiongozi. Ana nafasi. Ndiye ambaye anatoka na mke wangu. Huyu ni mke wangu mimi. Mimi nilimwambia mshikaji, mimi nataka nimtafute huyu mtu nimueleze kwa kinywa changu anisikie. Pengine yeye labda huyu mwanamke akamwambia mimi bwana I'm single hivyo.
Nataka nimueleze. Akaniambia, unadhani huyu mwanaume ajui kama huyu mtu? Ni dhahiri kwamba huyu mwanaume ajua huyu ni mke wa mtu. Sasa hivi yeye anachopambania ni furaha yake. Pengine amempenda mke wako na mke wako ameangalia nafasi, ameangalia mali, mazingira ambayo wewe huwezi ukayafikia hizo level alizokuwa nazo, basi mwanamke ameamua kuchagua kilicho bora kwake. Mshikaji alikuwa akiniambia hizo sentensi kwamba pengine ni maamuzi ya mwanamke wako kwa kushawishiwa kwa uchumi, kwa nafasi, kwa muonekano uliokuwa nao yule mwanaume vimemvuta. Na ndio maana anaona anataka aanze maisha mapya, apewe talaka yake, aanze maisha mapya. Ndio. Haya ni maisha halisi ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunayewasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Mimi naitwa Veronica hapa, niko hapa nikushukuru wewe ambao unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu, kupitia TikTok. Asante unayotufuatilia kupitia radio yako, asante sana. Leo siku njema, basi nami niko hapa na kujuza mengi zaidi kutoka kwa ndugu yetu rafiki anaitwa Jonathan. Jonathan anasema hii ni safari yangu ya maisha. Mimi Jonathan nimepitia, naamini wako ndugu zangu, marafiki pia wengine wanapita kwenye situation kama ya kwangu, na pengine sasa hivi wako na hali mbaya sana, wamevunjika moyo, uchumi umekuwa ni changamoto kubwa kwao, mpaka sasa hivi pengine hali ya kiwango cha heshima kimeshuka kwa sehemu kubwa. Nikupe pole, lakini nikwambie si haya yangu yawe sehemu ya wewe kujifunza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mshikaji wangu hakunipa moyo katika hilo na kuniambia, yani unavyomtafuta huyo mheshimiwa ili iwaje, kwa sababu hapa tatizo ni mke wako. Lakini niliona na sababu ya kufanya hivyo. Huyu ni mtu ambaye narudia tena anafahamika, kwa hiyo hata mimi nikimtaja pengine unaweza ukamjua, lakini kwa sababu sio muhimu sana kusema jina lake, haina maana sana. Mimi nilimtafuta kwa kutumia simu ya mtu mwingine. Kumbuka hii namba ya huyu mheshimiwa niliiona kwenye simu ya mke wangu akiwa amempigia mara ya kwanza kabisa. Mpaka hata najiuliza, mke wangu mtu huyu kumpigia simu, yani kuna connection gani? Najua na kazi mke wangu anafanya, ndio anafanya kazi, ameajiriwa. Uliza connection ya yeye na huyo mheshimiwa ni nafasi, yani wamekutana wapi kikazi, kwa mazingira gani? Nilijiuliza maswali, lakini nikasema huwezi kujua, pengine walienda ofisini kwao, kuna project mke wangu alifanya ikawafanya wafahamiane. Alimpigia anataka kuongea naye nini? Unaweza ukasema ni mambo ya wivu, lakini mara ya kwanza haya ni maswali pia ambayo na mimi pia nilijiuliza kama mume, kama baba pia kwa familia yangu. Kwa hiyo namba ninayo, na hii namba ni mimi ndio nilithibitisha kwamba hii namba ni kweli ni ya huyo mheshimiwa. Kwa hiyo nilitafuta simu nyingine nikaipiga hii simu, na hii simu iliita muda mrefu sana bila kupokelewa. Sikukata tamaa, kesho yake tena nikaendelea kuipiga hii simu. Sikukata tamaa. Nilipiga hii simu tena. Kumbuka ile namba ngeni, na maana ni mke wangu haijui. Kwa hiyo sio rahisi huyu mtu kunote kwamba ni mimi ndio nimepiga hiyo simu. Lakini siku hiyo mfululizo alinitumia message, niko kwenye meeting, ni nani unaweza ukanitumia message? Nilimjibu tu, mheshimiwa, mimi na shida na wewe, nataka tuongee. Akasema ungenitumia message, nimekuwa na kazi nyingi sana. Jonathan anasema majibu ya mheshimiwa hayo ninajieleza vipi sasa? Na zaidi nilimwambia pole na kazi mheshimiwa, nikamwambia mimi ni kijana wako nayefuatilia sana kazi zako. Kuna jambo muhimu nilikuwa nataka kushare na wewe, ukipata nafasi naomba unirudie, ni muhimu sana. Hakunijibu. Siku inayofuata niliipiga tena ile simu, haikupokelewa. Sikukata tamaa. Siku inayofuata nikaipiga ile simu, ikapokelewa. Halo, Naongea na nani? Kwa hiyo moja kwa moja mimi nikajitambulisha. Mimi naitwa fulani. Nikajitambulisha kwa jina langu moja. Na kusikiliza kijana wangu, niambie. Nikamwambia mimi ndio yule kijana nilikutumia message. Akaniambia mambo mengi, tunakutana na watu wengi. Niambie. Na anaongea vizuri sana. Anaongea vizuri sana. Niambie, una shida gani? Nikamwambia mimi na shida, nilikuwa natamani sana kukuona, angalau tuongee. Hiyo shida muhimu sana. Akaniambia sasa, sijui wewe ni mdogo wangu, sijui tuko sawa, sijajua, lakini mimi niko busy hivi hapa, nimepokea hii simu, lakini naelekea kwenye kikao, na isitoshe naweza nikasafiri. Unaona, naweza nikasafiri. Ungenieleza hata kama ni jambo ambalo naweza nikatafuta usuluhisho, nikamtafuta mtu ambaye anaweza akasaidia, hata kama mimi nitakuwa nimeenda kwenye hizo mambo yangu, yeye akaona namna gani anaweza akakusaidia. Yani akaniachia mtu ambaye anaweza akanisaidia changamoto ambayo naweza nikashare naye. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo namna ya kuonana na huyu mheshimiwa ilikuwa ni ngumu, na ni mtu ambaye anajibu vizuri tu bila shida yoyote. Nikamwambia bwana, mimi ngoja tu nikwambie kwa njia ya simu, kama unaweza ukanielewa naomba unielewe. Nikamwambia mimi ni kijana, nikataja umri wangu, nikasema nimemaliza chuo mwaka fulani na level fulani ya elimu. Mimi bwana nina changamoto hapa, nikaona nishie na wewe. Akasema ndio, nakusikiliza. Nakusikiliza vizuri kabisa. Niko hapa nakusikiliza. Nikamwambia mimi na mwenzangu, yani mke wangu ambaye tulifunga naye ndoa majira fulani. Nikataja hadi tarehe, nikaeleza. Nikamwambia mke wangu tumekuwa na migogoro kwa muda fulani. Lakini migogoro mimi na mke wangu ambayo tumekuwa tukipitia, nimekuwa naangalia chanzo ni nini. Nikaja nikabaini kwamba chanzo cha migogoro yetu ni mke wangu anatoka nje ya ndoa. Akawa ametulia kimya. Nikamwambia mheshimiwa, mimi ndiye mume wa fulani, mwanamke ambaye wewe unatoka naye, mwanamke ambaye ametoka nyumbani kwangu, wewe umeenda kumpangia nyumba. Akaniambia sasa kwa nini mimi kunieleza hayo yote? Hivi ndivyo alivyoniambia. Yaani kwa nini mimi ninamueleza hayo yote? Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema yaani kwa nini wewe unanieleza hayo yote? Huu ni udhaifu mkubwa sana. Kwa sababu hivi vitu ambavyo unazungumza na mimi ulipaswa kuzungumza na mkeo, si ndio unasema kwamba ni mke wako? Sasa kwa nini uniulize mimi? Kwa sababu mwenye maamuzi ya maisha yake ni nani? Si ni mke wako ambaye unasema ni mke wako. Ametoka nyumbani, umeshindwa kumzuia mke wako asitoke nyumbani. Hivi ndivyo huyu mwanaume aliniambia kwamba umeshindwa kumzuia mwanamke atoke nyumbani, yani umeshindwa, kwa sasa unakuja, kwa hiyo unataka kuniataki mimi. Sasa wewe utaniataki mimi kwa makosa gani? Okay, mimi nikwambie, huyu ni mwanamke ambaye hakuwahi kuniambia kama ameolewa. Kosa langu ni nini? Nikamwambia hakuwahi kukuambia, mimi ndo nakwambia. Huyo ni mke wangu. Akaniambia sasa mimi, wewe ndo unaniambia kwamba huyu ni mke wa mtu. Mimi ni hilo jina nalijua, namtambua ni mpenzi wangu. Na nikwambie ninachojua ni mtu ambaye kuna mtu alimzalisha. Na hivi ninavyokuambia, mimi nipo kwenye hatua kubwa kabisa ya kufikia. Na niko kwenye hatua kubwa ya kwenda hatua nyingine. Wewe ndo unaniambia hizi habari. Nikamwambia no, lazima unajua. Akaniambia wewe ndo unaniforce mimi najua, but mimi sijui. Nenda kwa huyo unayesema ni mke wako. Si unasema ulifunga naye ndoa? Nenda kamuulize. Alafu yeye ndo ana majibu, kwa sababu mimi sina majibu. Yeye alichoniambia hajawahi kuolewa, ila alizalishwa tu. Akakata simu. Mimi nikwambie kitu, rafiki yangu, popote unanisikiliza, wewe ni mwanaume. Jonathan anasema wewe ni mwanaume.
Mimi nazungumza ni mwanaume pia. Kuna mapungufu mengi mwanaume unaweza ukakutana nayo kwenye maisha, yani ukawa nayo. Lakini changamoto ya kiuchumi inatuathiri sana. Mimi imeniathiri sana binafsi. Yani imeniathiri, inanitesa, imenitesa sana. Yani huyu kaniibia mke wangu, kamshawishi mke wangu, ametoka mke wangu nyumbani kwangu, ameenda kumpangia huko, halafu mke wangu anaforce nitoe talaka. Ina maana pengine anataka kujirasimisha rasmi na huyu mwanaume, labda waoane, wao wanajua. Halafu huyu mwanaume anakuja kuniambia sentensi za crash kama hizi kwamba wewe ni mwanaume, wewe si ndo mume wake. Sasa wewe kama ni mwanaume, ni baba wa nyumba, umeshindwa vipi kumzuia mkeo asitoke hadi akaenda kupanga sehemu nyingine? Huo ni udhaifu mkubwa. Ina maana mke wangu yeye amekuwa na share na huyu mshikaji, yani ana share na huyu mheshimiwa, yani yule mwanaume mimi jamani, yani yule mwanaume, yani yule mwanaume. Ina maana ni mapungufu ambayo amekuwa akiyasema kwangu, amewaambia wao wananilii wasimamizi, kila anapoenda kwenda kutaka suluhisho anaenda anasema. Unaona, kwa hiyo mimi kadri naendelea kulalamika kuhusu hiyo ndoa, yeye ndo anazidi kufanyaje, kuendelea kuzungumza mapungufu yangu. Tasikia we kuweza kulea mwanaume miaka yote, unalipa kodi mwanaume no future, we kuweza ikifika kodi unaanza kuhangaika na vikoba, we kuweza. Sasa wewe unabaki sasa unasema nifanye nini sasa? Moyo unaumia, moyo unavuja damu. Kuna mtu hapa anaweza akaniambia achana naye bwana, achana naye. It's not easy kwa mwanamke ambaye umempenda, umemchagua, umeenda kumtolea mahali. Yani na mmekuwa mkipendana siku zote na umekuwa unajua ana uwezo wa kuvumilia katika shida, katika raha. Sentensi hii nilikuwa nikimwambia mke wangu katika shida, katika raha, nasema usemage katika shida. Kwa raha hizo zipo ambazo uliwahi kunipa. Kwa raha gani ambayo mimi nimewahi kuifeel? Umewahi labda kunipeleka vacation ipi mimi nikasema mume wangu kashaye kunifanyia kitu cha maana? Namwambia ziko nyakati nitafanya. Ananiambia uje uzifanye nikisha kuwa niko mzee. Time ni hii hapa. Unataka kunipeleka vacation nipeleke. Unataka kununulia kitu cha gharama ninunulie. Na mimi na deserve kuishi hayo maisha. Sasa sina. Anakuambia kwa hiyo mimi ni mwanamke cheap eh? Kwa hiyo unaona mwanamke cheap. Kumbe kuna mwanaume ambaye anamwambia wewe ni wa thamani sana. Wewe sio mwanamke wa kuendesha gari ndogo hiyo. Wewe sio mwanamke wa kwenda kwenye vilocation poa huko. Wewe una hadhi. Mtu anamwambia hivyo na anampa. Mimi nampa nini sasa? Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Jonathan. Ndio. Jonathan anasema haya mengi katika maisha yangu nimepita, naendelea kupita na napambana nayo. Nakumbuka nilishia na mshikaji. Majibu ambayo huyu mheshimiwa aliniambia, Jonathan, mahali umefika, yani mahali ulipofika, kubali umefika. Na namna ambavyo unaendelea kuforce, unataka kuforce au unataka huyu mwanamke labda ugome kumpa talaka, utake kumkomoa, usicheze na mtu mwenye pesa, utaumia. Nikamwambia kwa hiyo kwa maneno yako unataka nifanye nini? Akasema umeshaibiwa mwanamke, umeibiwa mkeo, kubali. Wanawake wako wengi sana. Nikamwambia kama wako wengi, kwa nini yeye huyu mheshimiwa asitafute mke wake? Akacheka mshikaji akasema ni kwa sababu kampenda mkeo. Jonathan anasema basi nilisema kwa mshikaji nitakubali kupita kwenye haya maumivu, nitayakubali ya maumivu, lakini sitampa mwanamke talaka. Sitampa mwanamke talaka, anachokitaka sitampa. Kwa hiyo mimi niliendelea na maisha yangu, tukaanza kuburuzana kuhusu watoto, kwa sababu kwa uzao mimi na huyu mwanamke tulizaa watoto wawili.
Kwa hiyo mimi nataka watoto wangu. Majibu ya mke wangu, unataka watoto wewe mwenyewe kujihudumia uwezi. Na watoto wangu utawapa nini? Utawalisha nini? Wewe mwenyewe uhakika wa chakula cha maana una. Na kujua vizuri wewe sio mgeni kwangu. Kuna maneno mke wangu aliwahi kuniambia nyakati hizi ambazo tunazozana kuhusu watoto. Niliamua mimi mwenyewe kumwambia, basi kana watoto, isiwe vita, kana watoto. Jonathan anasema pita kipindi kigumu sana. Sio tu kwamba kipindi cha maisha kwamba maisha yamekuwa magumu, no. Kipindi kigumu napita sasa hivi, stress zimekuwa nyingi. Utendaji wangu wa kazi ulishuka sana. Mshikaji akazidi kunitia moyo. Mimi niligoma kutoa talaka. Niligoma kutoa talaka. Ninageuka, nimegeuka, mke wangu nikasikia amehamishwa kazi. Amerudi Dar es Salaam. Mimi ambaye nilimfuata, kwa sababu mimi huku nilimfuata mke wangu. Wakati amemaliza chuo amekaa anatafuta kazi, yeye alipopata kazi huku akanishawishi, wai na wewe usije huku tukajitafuta tukiwa huku. Kwa hiyo mimi nilienda kule kwa sababu ya mke wangu. Kwa mke wangu yeye akapata kazi, akahamishiwa huku Dar es Salaam, mimi kaniacha kule. Sasa siku moja huyu mke wangu aliniambia, nikwambie, ninakuomba we mwenyewe usign uaccept kunipa talaka yangu. Mimi nikasema achana na mimi, usinisogelee kabisa. Ulichotaka nimekupa uhuru wako, nimekusumbua, naomba uendelee na maisha yako. Jonathan anasema ninazungumza kwa moyo wa uchungu sana. Nazungumza kwa uchungu kwa sababu najua kuna kijana mwenzangu unaweza nao ukawa uko katika mapambano ukajikuta umependa mwanamke ambaye akaja akapendwa na mtu mwenye uchumi. Sisi tulikuwa tuna ofisi, tuna kampuni yetu ambayo tumeianzisha, kwa hiyo tunaipambania, tunasogea. Nataka nikwambie, sijui hata mambo yalitokea wapi. Tukaja pale tukatembelewa, tuonyeshe vibali vyetu, tuna uhalali gani wa kufanya kazi. Sasa unajua biashara hii ilikuwa kama inaenda slow, yani tunarudi yani inasuasua, tunapambania, yani tunaona mbele kuna mafanikio, tunaona hii ndio inaweza ikatutoa, lakini inachelewa. Sasa kuna mazingira mengine tulikuwa tunafanya, kuna vitu hatuvifanyi tunasema kitaratibu au kisheria inavyotakiwa kufanyika. Nataka nikwambie, tulikuja tukapekuliwa, hiki kikoje, hiki kikoje, hiki kikoje. Ehe, mnadaiwa kiasi fulani cha fedha. Ina maana mnaendesha ofisi kinyume cha sheria. Yani sijui mambo yalitokea wapi. Yani sielewi mambo, pesa ambazo tuliambiwa tunadaiwa ni pesa nyingi, hatuwezi kuafford kulipa. Hatuwezi kwa hali ya kampuni iliyopo, hatuwezi. Mshikaji akaniambia, nataka nikwambie, lazima kuna mkono wa mtu hapa. Haiwezekani shinikizo sisi tukapita kwenye kipindi kigumu kwa muda mfupi. Ninakwambia hiyo ni talaka. Hii talaka itakutesa. Toa talaka watu waoe. Toa talaka watu waendelee na maisha yao. Itakugharimu, utatembea katika shida kwa muda mrefu sana rafiki yangu. Jonathan anasema mshikaji aliniambia, mimi nikamwambia pengine tu ni utaratibu tu. Akasema hakuna utaratibu, mimi ndo nakwambia kuna mkono hapa, kuna amri imetolewa, mimi nakwambia itatugharimu sana. Tukaomba muda tuweze kuclear baadhi ya vitu, tuwekeweke vitu sawa. Nataka nikwambie tumepambana, tumepambana, tulifunga kampuni, yani tulifunga pap, tukafunga ofisi. Mke wangu aliniambia naomba unipe talaka yangu. Nilimwambia kwani mimi na wewe tumekuwa maadui kiasi hiki?
Yaani tumekuwa maadui kiasi hiki kwamba inafika kipindi wewe sasa hivi unapanga mashambulizi ya kuniangamiza mimi. Akaniambia usipoteze muda, ungetoa talaka yangu. Nipe talaka yangu. Nikamwambia hivi, haijalishi umepanga vipi, huyo mtu wako amepanga vipi, sitakupa talaka. Akacheka, akasema hautanipa talaka? Nataka nikwambiaje, utanipa talaka wewe mwenyewe. Nikamwambia mimi sitakupa talaka, nenda popote, talaka sikupi. Akasema kwa hiyo unataka kunikomesha eh? Tutaona. Vita ikabaki nitoe talaka, mimi sitaki kutoa talaka. Hapo tumeshafunga ofisi. Mshikaji akaniambia, unaona mshikaji, yani unanipitisha katika vita ambayo sielewi, lakini nikwambie itakugharimu kwa mengi. Mwachilie mwanamke, toa talaka. Ile roho ya kumwachilia huyu mwanamke ndo mimi ambayo nimeikosa. Yaani kwamba kukubali kwamba mapenzi yamefika mwisho, mimi ndio nashindwa kukubali. Nashindwa kukubali. Yaani mke wangu anachukuliwa na mtu mwingine. Nashindwa kukubali. Ndugu zangu hadi walifika wakaingilia kati, nikwambie mwachilie huyu mwanamke aende. Imeshatokea, unajua ndiyo kuoa lakini hujui kuacha, lakini palipofikia hapa muache aende, mapenzi hayalazimishwi. Nikiambiwa sentensi kama hiyo, mimi nilikuwa napata uchungu, nasema hivi, natamani naskini, naona hapana. Akasema muachilie huyu mwanamke aende. Ile kumwachilia ndio kuna ugumu, yani mimi ndio hapo napata shida. Sasa unaamini nini? Kwamba huyu mwanamke atarudi kwako? Atarudi kwa kipi? Mimi nasema sielewi. Sielewi. Siku nilimtumia huyu mwanamke waraka mrefu kabisa, nikamtumia mwanamke waraka, nikamwambia kumbuka tulikotoka. Sisi mapenzi yetu tumeanza angali tukiwa bado vijana wadogo, tumevumiliana katika mengi. Kweli dakika hizi ambazo mimi naona mwanga, naona nuru mbele yangu, wewe ndio unaondoka kwenye maisha yangu. Alinijibu, nuru ipi unayoiona wewe? Mwanga gani unaoona wewe? Mimi kwenye maisha yangu, dream yangu ni kutana na mwanaume smart, mwanaume mwenye IQ kubwa, mwanaume anayejitambua, anaweza kufanya vitu vikubwa, mwanaume ambaye akisimama hapa anaweza na mimi nikafeel proud kumtambulisha kwamba ni mume wangu. Hebu angalia maneno yanavyochoma moyo. Eti kwa sababu gani? Yaani haya yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu ni mwanamke ambaye anaona mimi sina uchumi. Sina uchumi. Yaani watu wenye uchumi wanapata watu kwa urahisi sana. Yaani mtu mwenye uchumi anaweza akakuibia mke na kuambia na mke na kuambia kakukana hakujui na hakujui. Hela. Yaani hela ilivyokuwa na nguvu nakwambia. Hela mtu anakana anasema mimi sijawahi kuolewa. Hela mtu anakana anasema mwenyewe huyu hata sikumpendaga alinilazimisha. Hela. Kwamba mimi nataka maisha bora, nataka niishi kwenye nyumba nzuri. Hapa mimi nataka nimiliki usafiri wa maana. Mke wangu alikuwa ananiambia, maisha ya kupaka mafuta, unapaka mafuta aina moja. Yaani maneno ambayo yanayakumbuka kule tulikokuwa tumeanzia kwenye mada. Mwanamke ukishaanza kuona anazungumza mada fulani za kutaka hela, anasema yani mwenzangu, yani fulani amefanya hivi, mimi mpaka leo sijafanya hiki. Yani kujifananisha na mwenzie, kujifananisha na mwenzie au kumfananisha. Yani we yule mwanaume yule nikwambie ni mpambanaji sana. Yani unatolewa mfano, yani mume wa fulani mwanaume amempata kwa kweli, yule mwanaume ni mpambanaji sana. Wewe anapambana yule mwanaume sana kwa ajili ya familia yake, anapambana sana. Yani mwanaume kapambana mpaka kajenga, yule ndio mwanaume, unaijua hiyo? Na huko hapo anasifiwa mwanaume mwingine, mume wa fulani, yule kaka mpambanaji. Yani ni mpambanaji kwa kweli. Unajisikiaje? Mimi mke wangu alikuwa akiniambia mwanamke anapaka mafuta. Mafuta mwanamke apake aina moja, mwanamke anatakiwa apake mafuta ya aina kadhaa. Perfume mwanamke angalau atoke mpaka anatoka nje nazo 5. Yaani hizo zote combination ya kwanza pili zinachanganywa, inatoka harufu naambiwa ya perfume amazing. Yaani tunasema harufu nzuri ya kupendeza inasikika hapo. Haya, Wewe ukienda unamnunulia nini mkeo? Umemnunulia perfume ya shilingi ngapi? Mtu anataka akipanda ngazi, yani akipanda ngazi huko kote ni ananukia tu yeye. Anataka wigi akivaa akipita watu waseme, "Jamani, wigi lako umelinunua wapi?" Aseme ni UK, from UK. Yani nguo zake yule ni from Turuki, havai mtumba yule, havai mchina yule. Ndo yani wewe sasa ndio unaonekana mwanaume wa shoka, yani kwamba unaweza kumpa mwanamke kila anachohitaji. Uwezi basi ndo unakuwa kama mimi hapa. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Jonathan katika safari yake ya maisha. Jonathan anasema nimejifunza kitu kikubwa, natamani kuambia ndugu zangu, marafiki, jamii yangu, tuyasikie haya kutoka kwangu na yawe sehemu ya kujifunza na kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Basi ni kushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza katika siku njema ya leo. Mimi na wewe tutakutana tena siku ya kesho. Je, Jonathan baada ya hali hii inayomkuta atatoa talaka? Nini kinachoendelea? Karibu sana kesho, tusogee mbele zaidi.